Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, ebana, mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV? Natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye screen yako Sadi TV watching. Mimi naitwa Kishua Chocho Brown AK official presenter behind the camera bwana kasimama Mtumbadi Director M. Tunaliwakilisha vema. Nipo street huku bwana, kuna mambo mengi nakwambia, mtaani kuna vitu vingi sana vya ajabu ambavyo ukivihesabu vitakupa tabu, au sio bwana? Kama kawaida kwenye Chemsha Bongo vile vile nipo street na wana mashikaji machizi tunaishi nao hivyo hivyo. E bana, mambo ni aje?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unachati na nani kwanza?
Mimi sichezi na mtu yoyote hapa.
Unaitwa nani?
Luka.
Luka.
Ndio.
Sasa bwana Luka, mimi nina swali. Upo tayari kulijibu?
Swali lipi hilo? Nipo.
Hivi kati ya paka na nyau upi mnyama?
Kati ya paka na nyau. Kati ya paka na nyau,
Upi mnyama?
Paka ndo mnyama.
Ndio mnyama. Kwa nini?
Kwa maana mnyama ni mmoja lakini tamshi ndo tofauti. Ndio.
Kwa tuseme paka na nyau ni kitu kimoja.
Paka na nyau. Kulingana na jinsi mtu mwenyewe atazungumza kwa hilo.
Zungumza. Basi shukrani mwanangu.
Asante sana.
Subi, kuna kingine hivi, nina wanyama wangu hao. Kuna ng'ombe na mnyama fulani hivi, la kuna kitu umekosa. Me ni nini?
No, hebu rudia.
Nina wanyama wangu wawili. Kuna ng'ombe na huyu mnyama mwingine sasa huyu. Lakini huyu mnyama kuna kitu umekosa. Me ni nini?
Mbuzi.
Unaniuliza ndio unajibu?
Ndio najibu.
Ah, kwa Peta kwa nini?
Mnyama.
Hata mnyama.
Ah, basi sawa. Wale vipi hali mwanangu?
Kabisa. Ah, safi mzima.
Kama kaa.
Kama kawa kabisa.
Unaitwa nani?
Yasha zaidi.
Said.
Ndio.
Sasa hivi kuna kati ya paka na nyau upi mnyama?
Ni paka hivyo kama alivyokuambia jamaa yangu hapo.
Ni paka. Kweli?
Ndio ni paka.
Au ngoja niulize tena. Kati ya paka na nyau upi mnyama?
Paka ndo mnyama.
Ndio mnyama.
Ndio.
Sawa. Hivi nina wanyama wangu hao wawili. Kuna ng'ombe afu huu hapa sasa. Me.
Una wanyama wako wawili.
Kuna ng'ombe na huu hapa, si usemi mimi sasa. Umekosa kitu me.
Umekosa kitu mee. Si ni mbuzi huyo?
Ni mbuzi.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Unaweza ukanisaidia kufanya?
Nifanyaje? Unafurahisha kweli.
Asante sana. Tuanze tu, tupo na wakala sasa hapa. Mambo ni aje?
Poa poa, ujama hapa.
Huduma gani zinapatikana kwako?
Yaani kuna vocha, kuna natoa pesa, yaani huduma ni nyingi sana, ni wewe kujienjoy na sajili line nini mambo kama na yote.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafet.
Jafet.
Yeah.
Jina la Kiingereza.
Mimi ni Mwingereza mwenyewe.
Au sio bwana?
Yeah.
Sasa bwana, mimi nina swali moja hapa. Upo tayari kulijibu?
Nipo tayari kabisa, wewe uliza.
Sasa hapa kuna paka na nyau. Upi mnyama?
Paka na nyau. Mimi naona hapo wote ni minyama ni kiufupi. Yeah.
Kwa nyau ni mnyama afu paka ni mnyama?
Yeah, ni mnyama.
Sasa mimi na wanyama wangu hao.
Wawili.
Kuna ng'ombe afu na huyu hapa. Umekosa kitu me nini?
Siogeagina. Tuone kwanza, sorry. Nini na nini?
Kuna ng'ombe afu na mnyama mwingine sasa hapa. Umekosa kitu me.
Hiyo naona nahisi ni mbuzi.
Ni mbuzi.
Yeah.
Unahisi.
Nahisi lakini tuseme ni mbuzi.
Sio nguruwe.
Hamna, ni mbuzi.
Sio nguruwe.
Ni mbuzi.
Ile unajua nguruwe lakini.
Nguruwe? Naijua.
Sasa me sio nguruwe.
Hamna, ni mbuzi.
Ni mbuzi.
Yeah. Ndio hivyo ni Ndio nini sasa?
Basi asante sana mwanangu.
Mnyama basi.
Mkono hapa.
Poa poa, big up.
Hebu tufanye. Asante sana. Bana tuanze mpaka huku. Vipi hali?
Oh, yangu. Asalamu.
Kama kaa.
Kama kawa kabisa.
Kikawaida mua unanunuliwa 700.
Hamna so mua 700. Hamna, kuna vipande vya 100, vya 200 na kuendelea. So eti kawaida unanunulika 700, hapana.
Hivi baada ya sayari moja kutolewa kwenye dunia, hivi dunia imebakiwa na sayari ngapi?
Sayari kutolewa kwenye dunia, nani ndo ana uwezo wa kutoa sayari kwenye dunia? Mtu ambaye
Itakuwa zimebakiwa ngapi?
nauliza hivi, nani ndo mwenye ana uwezo wa kutoa sayari kwenye hii dunia?
Kwa nini sasa isiwezekane?
Dunia ni sayari. Dunia yenyewe kwanza ni sayari.
Chukua mkono. Uko makini eh?
Yaani kuna masayari ya dunia ni sayari.
Kuna Venus ni sayari, zipo nyingi.
Sawa sawa. Sasa kuna paka na nyau. Upi mnyama?
Paka ndo mnyama na nyau ni mlio wa mnyama paka.
Yule wakala yale jibuje wakala?
Wakala mimi sijajua alichokijibu, ila mimi kwa upande wangu paka ni mnyama na ukisikia nyau huo ni mlio wa paka.
Sawa. Sawa. Sasa hivi nina wanyama wangu, kuna ng'ombe na mnyama fulani hivi siutaji jina. Kuna kitu umekosa. Ni nini?
Huo sio mnyama, huo ni mlio wa mnyama.
Sema mwanangu upo makini.
Yaani nakwambia hivi, huo ni mlio wa mnyama ila sio mnyama. Sio mnyama.
Sio mnyama.
Ni mlio wa mnyama unayeitwa mbuzi ila sio.
Kuna watu wamekosea lakini.
Asijajua, wamejibu kutokana wanavyovijua wao na mimi najibu kutokana ninavyovijua mimi.
Sema shukrani sana.
Okay, poa poa.
Nakupa tiki. Sasa sister huyu hapa. Sawa bana. Bana kama kawaida. Mwanangu njoo. Njoo sasa. Wanakuona usiniboe, usiniboe. Mambo ni aje?
Yani Yani sijui.
Salamu tu, mambo ni aje? Acha hivyo. Acha hivyo rafiki yangu, angalia kule.
Sijui. Sijui. Ah, shida ni maswali.
Unaniboa, unaniboa. Basi sawa, mimi sikuulizi maswali magumu.
Sijui maswali. Uliza hata huyo hapa.
Sikuulizi magumu sasa, sikuulizi magumu.
Shida ni swali.
Kwa unakimbia.
Hapo hivyo.
Hapa muoji baba, muoji.
Mmoja huyo jamaa.
Maliza sasa.
Maliza baba.
Shida ni lugha.
We side.
Basi jitambulishe.
Sijui kujitambulisha.
Bado mtaani mwanangu kuna vitu vingi unaweza kufanya. Aha, njoo. Bana, mambo ni aje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Uhakika.
Upo makini sana.
Kivipi?
Si kama unavyoona.
Ah, uhakika upo.
Sasa wewe ulisikia hivyo jibu ile jamaa pale?
Jibu gani?
Sikia hivyo jibu ile.
Labda niulize.
Hivi kati ya paka na nyau upi mnyama?
Paka.
Ndio mnyama.
Chukua simu mwanangu.
Njoo sasa.
Eh?
Bado. Hapa na wanyama wangu wawili.
Kuna ya vocha lakini.
Itakuwa possible.
Eh? Ya vocha ipo.
Ndio mnyama.
Ah, ya vocha ipo.
Ndio mnyama.
Kwa sababu naweza nikajibu vitu ambavyo havipo, kumbe inatakiwa mkwanja kidogo.
Basi sawa. Haina shida, wewe utajibu tu, tutaangalia sasa.
Eh?
Na wanyama wangu wawili.
Wawili. Nini na nini?
Kuna ng'ombe na mnyama mwingine hivi, mimi siutaji. Umekosa me. Ni nini?
Sasa si huo ni mlio wa mbuzi, ana maana ni mnyama.
Kwa hiyo itakuwa ni mnyama gani?
Mbuzi.
Itakuwa ni mbuzi.
Labda kuna lingine.
Kwa hiyo atakuwa ni mbuzi.
Ah, kuna lingine nimeshajibu.
Ndio nakuuliza, atakuwa ni mbuzi.
Eh.
Ah. Basi sawa. Sasa kikawaida 5 mara 5 ni 10, si kweli?
Sijasoma blaza.
Kwa hata hiyo tu.
Eh?
Hiyo tu.
Sijasoma. Sio hiyo tu, sijasoma.
Onyesha darasa. Hujasoma. Kwa hivi nikikupa 200 utashinda, yani nanunua kitu cha 100 utashinda kunirudishia chenje sababu hujasoma.
Ah, labda naongea Kiingereza, nimekwambia sijasoma.
Ah.
Ndio Kiswahili.
Kwa watu yani kimahesabu hujui. Wapo ambao hawajasoma lakini mahesabu mdhulumu hela.
Hao hao mimi sijui.
Lakini unadhulumiwa.
Sijui.
Basi asante bwana. Bana, kama kawaida bwana, tukopo street hapa. Mambo mengi umeyasikia na vitu vingi vimefanyika hapa. Mimi naitwa Kishua Chocho Brown, bila kusahau behind the camera bwana yupo Director M. Niseme tu chao chao next time.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.